Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hakika tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ni moja ya tarehe ambayo imeweza kuwaumiza mashabiki wengi wa soka, hususan mashabiki wa timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tuweza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka, ambapo mtanange huu uliweza kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, Simba na Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji Zawadi Mauya. Na kwa upande mwingine bao hili limeweza kuleta sitofahamu kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa wakijiamini kabisa na kuamini kwamba watapata ushindi mbele ya Yanga Sports Club, lakini Yanga wameweza kudhihirisha wao ni wababe katika msimu huu dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu msimu huu wameweza kukutana mara mbili katika ligi kuu Tanzania bara, yani mzunguko wa kwanza, na mchezo uliweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Na siku ya tarehe 3 tena ya mwezi huu wa 7 tuliweza kushuhudia timu ya soka ya Yanga iliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa upande mwingine baada ya mchezo kumalizika, tunaona watu wengi waliweza kulaumu kutokana na timu ya soka ya Simba Sports Club kudhulumiwa penati mbili za halali, ambapo penati hizo zote zilisababishwa na mchezaji Bernard Morrison baada ya kumnawisha mpira mchezaji Dickson Job. Bila kusahau penati nyingine aliweza kuchezewa faulo ndani ya boksi na mchezaji anayefahamika kwa jina Deus Kaseke, lakini mwamuzi aliweza kuitoa nje na kumaanisha Morrison alichezewa nje ya boksi. Lakini tuachane na ishu zote hizo, turudi kwa kile ambacho siku ya leo kimeweza kushitua ulimwengu kwa kitu ambacho Manara ameweza kukiongea, ni kuhusiana na swala la kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amewatahadharisha wachezaji kuitambua thamani ya jezi ya klabu wanapocheza, huku akidai kama haya yatatokea tena Kigoma basi ataacha kazi ya usemaji ndani ya Simba Sports Club. Manara unajua amesemaje? Manara amesema hivi: Captain John Bocco, huyu ndiye kiongozi wa wachezaji wa Simba Sports Club, akaandika, sema na wenzio bro, mtakuja kuua watu kwa makundi siku moja. Nawaambia da, kuna shabiki kajipiga kitanzi huko. Halafu ya kwanza mmecheza, afu ya kwanza yani kipindi cha kwanza mmecheza kama mmelazimishwa au mnadai kitu. Mmezinduka second half na wao wakaweka container, mechi ikaisha, akimaanisha kwamba mchezo wa Simba na Yanga basi Simba waliweza kuzinduka kipindi cha pili, na baada ya hapo Yanga wao wakawa tayari washapaki basi, kwa maana kwamba Yanga walikuwa tayari kucheza kufa na kupona. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba watakuja kuua watu. Lakini Manara ujumbe wake unaendelea kusema hivi: wallahi Kigoma tukifungwa naacha hii kazi narudi shamba kulima. Viongozi wanatimiza majukumu yao, washabiki wanajaa kuliko washabiki wao kwa mbali mno. Mimi natukanwa kutwa kwa kuwapa nguvu nyie, lakini mnaenda kutuangusha. Sioni sababu ya kuendelea na kazi hii kama wachezaji hawajui nini maana ya uzito wa debi. Wachezaji wao wanajitoa 1000% toka dakika ya kwanza, sisi tunazinduka kushakuchwa. Kaeni wenyewe zungumzeni na thamani ya jezi ya Simba Sports Club iendelee kulindwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kusema kwamba iwapo Simba watapoteza mchezo unaofuatia dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu utafanyika tarehe 25 kule mkoani Kigoma, ikiwa ni fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo iwapo Simba watapoteza mchezo huu, basi Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuthibitisha ataacha kazi ya usemaji wa Simba Sports Club. Hawezi kukaa kutukana kutwa huku wachezaji wanashindwa kujituma uwanjani wanapokwenda kucheza katika debi kubwa kama ile ya Simba na Yanga. Kwa upande mwingine, mechi ya Yanga kwa Simba ina uzito mkubwa kuliko mechi zote ambazo wameweza kucheza. Ukiangalia hata mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika hazina uzito mkubwa kama mechi ambayo watakutana na timu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Manara kwa upande wake amewaambia wachezaji wajitoe. Ukiangalia wachezaji wa Yanga wanacheza kwa kujitoa 1000% toka mechi inaanza mpaka mechi inamalizika. Kwa nini sasa Simba wanashindwa kufanya hivyo? Manara Amethibitisha kwamba ataondoka iwapo Simba Sports Club itapoteza fainali kule Kigoma dhidi ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia wachezaji wa Simba Sports Club kuhusiana na swala la kuto kufanya vizuri mbele ya Yanga Sports Club? Dondosha maoni na una nini cha kumwambia Manara kuhusiana na swala la kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.